Ya Rabbi, ya Rasulullah, nipenda sura hii. Tukaambia hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Wewe ukipenda sura kama hii basi inakuingiza katika janna subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mzazi, haya ndio malezi ambayo katika mzazi afunza nayo. Kaa nao kabla hujalala usiku, msome Qul Huwallahu 11 10, na waambie hizi Qul Huwallahu 10 tushajenga nyumba peponi. Yule mgeni anasema baadaye kaona mama anauliza, salatul ummu madha turiduna an tadau fi hadha alqasr, katika hizi nyumba waliojenga madha kitu gani ndani yake? Asema radda al-atfal, walimjibu mama yao, nuridu kunuza ya ummi, tutaweka akaunti katika hii nyumba. Yani washajenga nyumba peponi, na katika hii nyumba wataweka nini? Akaunti, wafungue akaunti ndani yake. Asema fabadau yuradiduna la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Na haya ni hadithi ya Bwana Mtume aliyokana Abi Musa al-Ash'ari, anasema Mtume alimuuliza siku moja, ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, je, Musa al-Ash'ari, sikufahamishi kaunti ama benki ambayo katika benki za peponi? Akaambia la haula wala quwwata illa billah. Irudie hii mara kwa mara, la haula wala quwwata illa billah. Ukifanya hivyo, hiyo ni akaunti unafungua wapi? Peponi. Sasa watu kama hawa baada ya kuwa jenga nyumba peponi, mama anauliza mtafanya nini? Tafungua akaunti katika hizo nyumba. Wanafungua akaunti ya kupita nini? La haula wala quwwata illa billah. Anasema hadhihi mara thumma sa'alathu al-umm man minkum yuridu an yarudda alayhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam assalam wa yashraba min yadihi sharbatan la yadhma ba'daha abadan. Ni nani miongoni mwenu watoto wangu ambaye ataka mtume amrejeshe salamu kisha aje katika mkono kupitia mkono wa mtume kinywaji ambacho kwamba hawezi kuisikia baada ya hapo? Asema fasharau jami'ahum yaquluna as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, as-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Hizi ndio nyimbo ya Khutbah kwa wana wetu. Leo baba afungua TV ama redio, ile majimbo kama mtoto akimtoa miaka 5, miaka 4, ashahifadhi nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe mtu mkubwa unashindwa kuhifadhi miaka 2. Lakini huyu mama namna aliwalea wanawe anafundisha kama hii. Ni nani ambaye ataka mtume amrejeshe salamu kama assalamu alayka ya fulani? Wote wanasema assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ukisema hivyo wewe mwenyewe Allah subhanahu tunasema yeyote anasema assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala humrejeshia roho yake akamrushia salamu. Hadithi kwa Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam, hakuna yote ambaye kwamba atasema assalamu alayka ya Rasulullah, amani kufikia wewe mtu wa Mwenyezi Mungu. Anasema na Mtume Allah subhanahu wa ta'ala humrejesha roho yake naye akamwambia wa alayka salam ya fulani. Sasa mama kama huyu anafunza wanawe maneno kama haya, asema baada hapo, thumma tabau baadaha at-tasbih wat-takbir wat-tahlil wakaendelea adhkari mbalimbali. Kisha baada ya kumaliza asema thumma mfadhu kullun ila amali. Baada ya kumaliza sasa kila mmoja akawa na raha, akaenda katika nini, kazi zake. Ikhwalamani, huyu mgeni alimuuliza huyu mwenyeji, amwambia kaifa faalti dhalik, ulifanyaje mpaka hawa watoto kawa wewe ukisahau wanakumbusha kwamba tutakuja wapi? Peponi. Kisha hizo adhkari zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ulianza zake mpaka ikawa hivi. Akamwambia abnai yuhibbuna julusi ma'i bainahum, wanapenda mimi kana wao, wayafrahuna indama ajmahum wa ajlisu wasatahum, na wanapenda mimi nikikaa nao halafu wao wanajiunga miko katikati yao. Asema nikapenda istighlala dhalika, nikapenda kutumia fursa kama hii bi an uallimahum wa u'adahum ala dhikrillah, kuwafundisha na kuwazoezesha tamrini ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fahababtu an anqula lahum hadhihi alhaditha, na nikapenda kuwafundisha hadithi kama hizi ili wazifahamu kwa akili zao kama ni ndogo, licha kwa akili ndogo, lakini wakawa watazifahamu kimatendo. Kwa jamani, angalia watu kama hawa licha kwa wadogo, lakini washaia kubarikisha kwa Allah 10 10 mbele Allah subhanahu wa ta'ala lina jumba.
Watoto wamekuwa hawana mbele, hawana nyuma. Ndio anamwambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoe nafsi zenu na watu wenu na moto. Ikhwata kwa nafsi zetu tusaidie kwanza na istiqama, kisha watu kama hawa tuwakuze malezi kama haya. Siku moja Bwana Mtume alimuona msichana mwingine kidogo kutoka jina lake, ambaye ni kama bale amevaa nguo ambazo kama zinaonyesha ndani ya mwili. Mtume akamwambia, ya fulana, idha balaghat almar'atu almahili, mwanamke kishafikia umri wa balighi hafai kuelekewa hivi na hivi na hivi. Msichana mdogo ndio afanye balighi, sio na miaka 9. Mtume amfundisha mafunzo kama haya. Leo kinyume na haya mafunzo afanye afunzi. Msichana na miaka 9, miaka 10 na 12 anavishwa nguo ambazo kwamba ndani unaona alichovaa ndani ambacho kistahili kuonekaniwa. Ambao haya ni mafunzo ya wazazi. Wakati mtoto wako ana miaka 7 mvishe hijabu. Msichana ana miaka 7 mvishe hijabu. Tena amesha kuona bila hijabu. Akivua mvishe. Akifika miaka 10 hataki kuvaa hijabu, mtabike. Ndio Bwana Mtume, kwa sababu akifika miaka 14 15 saba balehe ataandikiwa dhambi katika nini? Nywele zake. Leo anaacha msichana mpaka miaka 15 anatembea tu. Yuko nyumbani, mwache atembee, yuko nyumbani sawa na shida, lakini ukiingia gari mwambie tu haraka, hijabu, kuna wengine hawa ajnabi hapo kuna nywele zako. Haya mafunzo hawa watoto watachukua, lakini ikiwa utawaacha, mtoto mdogo bado. Ikhtalabani inakuwa ni mtihani hawa watoto kuja kupata barabara kwa kwamba ni wenye kuibeba hii dini na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtoto mdogo miaka 7, miaka 10, msichana anavaa nguo ya ndani. Mwache mtoto mdogo, mama mzima, mama mwenyewe anavaa. Si ajabu huyu msichana anaona nini? Mama yake anavaa nguo anaonekaniwa ndani, ile nguo ya ndani anaweza kuonekaniwa, inaonekaniwa na atembea nje. Huyu mama ambaye kama alivaa nguo kama hizi, huyu msichana wake amtarajia nini? Anamwambia ukiwa mkubwa vaa mavazi haya unavaa. Lakini wakati mama kama yule anavaa nguo za heshima, yuko nyumbani ameingia watu wa ajnabii, amekimbilia kama mtandio akajitanda. Msichana atakuwa anavaa nini? Anaona ataiga mambo kama yale. Lakini yote tumeacha katika maji haya, ndio tunakuta mujtama umeharibika, barabara umeharibika. Kwa hivyo maji kutengea haya barabara ni hawa vijana wadogo wadogo, wazazi tuingie, tuwashike kwa bidii, tuwafunze Qur'an. Ikhwan maji, wallahi hawa watoto wana akili kubwa sana, tena safi. Mwambie ukifika chooni sema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Atashika mtoto, karibia karibia, utashangaa. Nenda chooni, mtoto huyu unaenda. Akifika miaka 7 10, nenda chooni, hata mwambie chupa maji, anaenda hivyo. Anakujikodelea akivaa nguo zake. Huyu mtu anafikiri atachukua funzo gani? Mwambie mikojo ni najisi. Na Mtume anasema nini? Aktharu adhabi al-qabri min al-bawl, adhabu nyingi ambazo watu wa kaburini ni hii mikojo, haifai bana. Kila chooni beba maji. Mafunzo kama haya tukiwafunza watu kila miaka 5 kwenda juu, bila shaka tupata barabara kwa kwamba ni wenye kutambua sisi kama wazazi, ni wenye kuishi dini kama hii mpaka watakomea. Usikale kama cha ustadhi, inshallah atoe taaliki pale nimekosea, inshallah arekebishe na yeye atakhtimisha inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, hakika hakuna mmoja amekuwa wakati tumeenda na darsa kawaida ikifika mwisho huwa wengi ni wenye kuzikimbia, lakini lililo la muhimu ni kuwa maada ni kuwa tuwasomesha watoto wetu dini wakiwa ni wadogo, na tushaambiwa kad yanfau ladabu latfala fi sighari walaysa yanfau inda shaibati ladabu, ile adabu huwanufaisha watoto wadogo wakati wakiwa ni wadogo. Walaisa yanfau inda shaibati ladabu, wakati mtu akiwa ni mkubwa sasa, umri umepita, basi hata ukamfundisha yale ambayo anafaa kuyajua akiwa ni mdogo, basi inakuwa kazi ngumu. Kama mfano wa mti, wakati ule anapokuwa yale matagaa yashakuwa makubwa, inakuwa vigumu kuyanyorosha au kuyakunja. Akasema inna al-ghusuna idha qawamtaha i'tadalat walan yastaqima idha qawamtaha al-khashabu, na yale matagaa hayawezi kunyoka ikiwa yashakuwa kuta.
Watukufu wa Islam, hii ni mada kubwa sana ambayo lao ingekuwa vijana wetu wana hamu ya kuwasikiliza, basi wangekuwa wamejaa msikitini kuliko wazee, kwa sababu ni maudhui yanawahusu wao. Ikiwa sisi wazee labda tusikilize, tutafanya majukumu gani kwa ajili ya kuwatengeneza wale vijana wetu? Lakini maalasafa hawapatikani. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka huu mwezi wa Ramadhani na vikao hivi vitukufu, inshallah aijalie ipatikane hidayah kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azinyoroshe nyoyo zao, watengeneze pale ambapo pana taksiri, ili wakiwa wao wako ndani ya ibada huu mwezi wa Ramadhani wabakie kwenye ibada na wayasome yale ambayo yanafaa kuyajua katika dini yao inshallah. Mpaka hapo tutafunga darasa yetu, na kesho pia tutaanza safari ya darasa za siku kuanzia asubuhi mpaka mwisho inshallah. Na hivi sasa bado kikao kimoja cha Sheikh Harizo ambacho huzungumza kabla ya swala ya Isha. Hii ndio taratibu za msikiti wetu kila mwezi wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif bina fima jarat bihi maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Fa ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala.